Ingia kwenye dhahabu. Dhahabu walikuwa wanasomba makonteina na makonteina, wanakwambia wanachukua mchanga. Sasa kama ni mchanga, kwa nini unausafirisha kuupeleka Ulaya? Kama ni mchanga, si usafirishe hata Kinyerezi ukajenge daraja. Lile lilikuwa shamba la bibi lingine. Dhahabu yetu imesombwa, tumeachiwa mashimo, wananchi wameendelea kuwa maskini. Na maeneo yaliyokuwa na dhahabu nzuri wanafukuzwa, wanachimba wao. Mikataba ilikuwa inasainiwa Ulaya bila hata Watanzania wa hapa kujua. Mimi nilikuwa serikalini miaka 20. Nimebadilisha huu utaratibu. Tukasema lazima tukae kwenye meza tuzungumze. Mliyasikia yaliyozungumzwa na baadhi ya Watanzania waliokuwa mapapeti wa hawa watu. Serikali itafungwa, hamwezi tukashindana na wazungu. Tumewabana kisawasawa mpaka wameanza kutoa pesa na gawio, na tukaunda kampuni inayoitwa Twiga. Wameshaachia bilioni 100 na kesho wanaleta tena bilioni 100 za faida zilizopatikana hapa. Hizi fedha ndizo tunazipeleka kwa wananchi wanyonge, kwenye mahospitali, kwenye madawa, kwenye mashule, kwenye barabara. Hivi vilikuwa havipatikani, lakini msifikiri wanavitoa kwa raha. Adui yao mkubwa namba moja ni mimi, kwa sababu ninakwamisha mambo yao, kwa sababu ninakwamisha mambo yao. Lakini mimi nakwamisha kwa niaba yenu. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, na ndiyo maana nasema kazi ya urais ni sadaka kwa Watanzania walio maskini. Nilifanya vibaya, nimefanya vizuri. Hawawezi wakafurahi, na huu ndio ukweli. Tumeingia kwenye swala la corona. Katika miaka 5 inayokuja tunajenga maflyover zaidi ya 11 katika jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam litakuwa jiji kama Ulaya, na tutawazidi hata nchi zingine za Ulaya, kwa sababu Tanzania ni matajiri. Tuna bandari kutoka Moa hadi Msimbati ni zaidi ya kilomita 1200 na 422. Tuna bandari tatu, Tanga, Dar es Salaam pamoja na Mtwara. Zile zinaingiza pesa. Tunajenga sasa hivi bomba refu kuliko bomba lote duniani ambalo litakuwa linasafirisha mafuta yakiwa yako heated, yenye moto, sijui mnatumiaje Kiswahili, kutoka Hoima hadi Tanga kilomita 1445. Kilomita 1115 ziko Tanzania. Inapita katika wilaya 24 na mikoa zaidi ya 8, vijiji zaidi ya 86. Mule pote ni pesa. Ule mradi ungeenda mahali pengine. Tumesimama imara. Tumefanya kwa ajili ya kuwatengenezea Watanzania ajira. Tunataka ajira za Watanzania zifumuke. Tumetengeneza viwanda zaidi ya 8,447 katika kipindi cha miaka 5. Na jirani zenu Pwani hapa ndio inaongoza kwa viwanda vya kila aina. Hawawezi wakafurahia kuona Tanzania wakati nchi zote Ulaya wamejifungia ndani na wanaleta, wanataka wawape mkopo. Nikasema kwa heri na mkopo wenu, sisi tunafanya kazi yetu hapa. Kama unaumwa, kwa nini akukopeshe? Anakupenda huyo au hakupendi? Tumefanya, Mungu ametusikia. Leo mataifa mengine wameanza kuiga, kwa sababu hakuna kitu kinachomshinda Mungu.
Kwa hiyo Tanzania ina Mungu pia, kwa sababu Mungu anatusikiliza. Katika kipindi hicho cha corona, ndugu zangu, Tanzania uchumi wetu ukawa unapaa kwenda juu. Wao wenyewe wakatutangaza kwamba sasa Tanzania sio nchi masikini, ni nchi ya uchumi wa kati. Hongereni wa Tanzania kwa kusimama imara. Hongereni wa Tanzania kwa kushikamana. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, Wanasegerea, Wanailala, sasa ndiyo mambo mazuri yanakuja.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.